Mambo vipi mwana SNS popote pale ulipo, wakati mwingine mzuri sana. Hii hapa ni 2022 so far. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Chris Favors kama kawaida, lakini leo mgeni wetu ambaye tutakuwa mchambuzi pamoja naye tukichambua kile ambacho msanii fulani tutakayemweka mezani hapa ni Ammy Gal kutoka Wasafi FM. Ammy, mambo vipi?
Naam. Poa, ni aje?
Nimefurahi kukuona leo. Of course mara ya mwisho tumeonana kwenye launch ya EP ya Mbosso na ulikuwa mshereheshaji pale au vipi?
Yeah. Yeah.
Kazi vipi lakini?
Yeah. Alhamdulillah.
Unaendelea vizuri eh?
Niko poa kabisa.
Mimi niko proud na wewe kwa sababu nakumbuka ulipokuwa Times niliwahi kuitwa, mlikuwa mmepelekwa camp fulani hivi kupewa mafunzo na nini, nikaitwa kwa ajili ya kuongea na ninyi.
Mm. Yes. Yeah.
So I'm so proud na jinsi ambavyo unazidi kukua.
Thank you so much.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Au vipi?
Yeah.
Lakini vile vile unafanya ushereheshaji pia UMC.
UMC, yeah. Yeah.
Vipi lakini kazi inakwendaje? Unalipa eh?
Yeah, UMC unalipa. Ukiwa serious na kazi, UMC unalipa sana. Mimi kwa sababu tu labda ya kazi pia inanibana kidogo, kwa sababu kuna muda unapata kazi za mikoani, kwa hiyo inakubana kuweza kusafiri.
Huwezi safiri.
Nyingine zinakuwa ni katikati ya wiki, kwa inabidi uzikatae, lakini kiukweli unalipa ukiwa serious.
Chris vipi? Tuingie nini kwenye UMC?
Nasikia sana kwa sababu naona sasa hivi watangazaji wengi, unajua Dula na
Bado sisi tu.
Mm.
amekimbilia huko huko, Ammy Gal sasa hivi na nini, which ni kitu kizuri sana kwa sababu sidhani kama kuna utofauti mkubwa wa unachokifanya kwenye radio na kinachofanyika kwenye masherehe, si ndio?
Okay. Yeah.
Kwa maana ya kuwa
Yeah, for sure.
Kuna tofauti.
kama MC.
Yeah, kuna tofauti lakini
Tofauti ni kubwa sana.
Ndio, eh?
kwa sababu wanasema sio kila presenter anaweza kuwa MC na
Yeah.
Okay.
sio kila MC anaweza kuwa presenter.
Yeah.
Yeah, kwa sababu kule kuna vitu vyake.
Mimi kwa mfano sijawahi kujaribu, shajaribu mara chache, lakini najua I'm terrible kuwa MC.
Mm. Eh. Mm.
Kuwa mshereheshaji.
Kwa sababu unahitaji maneno mengi, uchangamfu, ma story na nini, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo nahisi labda ninaweza kufanya, lakini nahitaji training kidogo au uzoefu, lakini pia confidence inatakiwa kubwa zaidi, tofauti na radio.
Mm. Mm. Yeah.
Unajua radio unaongea kichumba ikuoni, audience huioni, unaona kwenye ushereheshaji ni tofauti kidogo.
Waoni watu, yeah. Mhm. Yeah.
Okay.
Yeah.
Tumuulize labda Ammy kwake kwa sababu transformation ya kutoka kwenye radio kwenda huko, like how was it?
Yeye ameshafanya vyote. Ehe.
Ilikuwaje?
Actually mimi MC nilianza kipindi niko Times. Lakini pia sikuanza tu from nowhere. Nilianza kwa kujifunza.
Okay.
Nadhani kwa mara ya kwanza kabisa nilimchekigi alikuwa Garabi.
Oh.
Yeah, nikamcheki MC mwingine anaitwa MC Lubango. Kwa walichokuwa wanafanya ili kukufundisha ni kwamba unaenda kwenye sherehe ambazo unafanya.
Unakuwa unashuhudia tu.
Unaangalia, yes, unashuhudia kwanza unachokifanya, kwa unakuwa unajua hatua ya kwanza ni ipi, ya pili ni ipi.
Ah, okay. Yeah, una note.
And then baada ya hapo nikawa pia naenda, and then mwanzoni kabisa kabla maharusi hawajaingia, Gara anaweza akanipa mic ambaye akaribisha wageni waalikwa, sijui wazazi wanaingia, sijui fanya hivi.
Oh.
The same kwa huyo MC Lubango. Kwa ananipa hivyo nafanya nafanya, then baadaye nikapata sherehe kupitia hizo zile nini ambazo nafanya, nachukua clip, yes, nikaanza kuchukua clip na post, nikaanza kupata wateja.
Ah, ukapata wateja mle mle. Oh.
Mm.
Safi sana.
Yeah.
Lakini sijui labda in the future. Chris, unajiona ukifanya hii kitu in the future?
Yeah. No. Sijui lakini
Unalipa sana. Huyu ni Garabi anapo nanilia.
Unalipa. Garabi, imagine Garabi he's making a lot of money mzee.
Eh, kabisa.
Garabi yuko busy sana. Nakumbuka last time ulisema kwamba ratiba yake
Sana.
Yeah.
tu yani kumpata sio jambo rahisi.
Yeah.
Yani iko full mwaka, miezi kadhaa unaweza kushangaa yuko booked tayari na nini. Kwa hiyo
Unajua MC ukipata sherehe let's say kuanzia Jumatano, kwa sababu ndio zinakuwa hapo send off kwa sisi labda kitchen party.
Yeah.
Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Labda ukafanya tu kwa milioni 2 alone, zaidi ya mshahara.
Imagine.
Oh, okay.
Hey.
Yes. MC una hela.
Kama ni hela nyingi unalipwa sasa.
Ukiwa uko serious na unapata hizo kazi Juma mpaka juma ngapi? Una hela sana. Yeah.
Unakula shilingi ngapi kwa show moja?
Actually mimi MC nafanya milioni 2, sio kitu cha kuficha. Ni milioni 2, yes.
Ah, okay. Mm-hmm.
Okay, nice.
Yeah.
Lakini kina Garabi sidhani kama anachaji hivyo.
Kwa hiyo tunavyozidi kwenda tuzidi kupanda.
Watakuwa ni zaidi.
Gara I think sasa hivi kapanda kidogo.
Itakuwa ni zaidi.
Kama sio 3 sijui, lakini nahisi kapanda kidogo, yeah.
Oh, okay. So can you imagine Garabi ana 4 kwa wiki?
Imagine.
3 3 3.
Wanaingiza hela nyingi sana kwa mwezi.
Imagine.
Sana.
Yeah.
Eh?
Yaani kuliko kusubiri sijui mshahara wa milioni 1 au milioni 2, mtu anaweza akazipiga double double hizo
Msiwachongee sasa.
Hawa sio wenzetu.
kwa mwezi na nini.
Kwa hiyo alafu kitu kizuri pia Chris ni kwamba kwa kazi kama ya kwako wewe, I mean hawezi uka interfere kazi yako hapa kwa sababu unafanya jioni na ni
Kabisa. Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
weekend, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo Fikirieni na Esco, fikirieni.
Maybe.
Yeah. Think about it.
Maybe in the future.
Okay. Vipi lakini kazi Wasafi na nini? Hongereni, mnafanya kazi nzuri sana.
Tunashukuru kwa kweli. Ni jambo la kumshukuru Mungu ya.
Au sio? Uko busy kiasi gani kwenye kazi?
Tuko busy kwa kiasi chake kwa sababu unajua mimi ni mtu ambaye nina kipindi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Yeah.
Lakini pia na kile kipindi cha Jumapili. Yaani siku ya kupumzika ile labda ni Jumamosi, ambayo Jumamosi pia inakubana na familia. Ko yeah.
Familia vipi? Una familia, una mtoto, umeolewa?
Familia kwa Yes, mimi nina mtoto.
Ah, ana umri gani?
Ana miaka 6.
Ah, hongera. Anaitwa nani?
Asante. Anaitwa Lisa.
Lisa.
Yeah.
Hongera bana. Hiki ni kitu ushaona
Asante.
Mimi najua.
amempost, unajua wewe?
Watu wengi wanajua.
Ah, okay. Mimi nilikuwa kwenye handaki au kwenye cave, I don't know. Kwa nini sijui?
Oh, really?
Ah, hongera.
Na mtoto.
Kwa hiyo kweli family time.
Asante. Yeah, lakini nakaa na mama yangu pia. Kwa sababu sisi nimeanza kazi Times 2018 kama sikosei, nikamchukua mama yangu kutoka Mbeya, so naishi naye pia.
Yeah. Ah, kwa hiyo nyie watu wa Mbeya wote.
Yeah.
Ah, okay. Ndio maana Chris anajua vingi kuhusu wewe.
Yeah.
Oh yeah.
Kweli.
Inawezekana ikawa ni reason.
Okay, hii hapa ni 2022 so far, tupo na Ammy Gal. Well, so leo kwenye meza hapa focus yetu ni Nandy, na unafahamu kwamba Nandy ni mshikaji wake wa karibu sana na Ammy. Atatuambia ushikaji huu ulianzia wapi, lakini kwanza tusome headlines za Nandy tulizoziandika mwaka huu 2022 kuanzia Januari 1. Utagundua katika hizi headlines kwamba mwaka huu 2022 Nandy alifocus zaidi kwenye family issues na ndoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Januari 1 ilianza hivyo hivyo. Nandy aililia ndoa na Billnass, amwandikia haya baada ya kuweka picha hizi. Januari 10 tukaandika Billnass na familia ya Nandy mambo yazidi kunoga, picha yawekwa na kuwavutia wengi. Januari 13 tukaandika Nandy afunguka kuhusu mimba ya Billnass, aamua kuweka wazi kila kitu, aonesha tumbo lake. Januari 17 Nandy ni mjamzito, mashabiki wanadhani hivyo baada ya kuweka video hii akiwa na Billnass. Februari 21 tukaandika it's official, Billnass amvisha pete Nandy na kumtolea mahari. March, ulienda kwenye ile safari?
Mahari.
Ulikuwepo?
Yeah, tulikuwa wasindikizaji wa bi harusi. Ilikuwa ile timu ya bi harusi. Na sare tukashona.
Oh, wow. Ilikuwa fun, eh?
Yeah.
Interesting.
Yeah.
Machi 21 Nandy ajipiga kitanzi. Posti yake yatoweka Instagram yaleta maswali mengi. Nini kinakuja kwake? Machi 22 penzi la Nandy na Billnass laingia shubiri. Uchumba umekufa, posti yake yaleta utata, mapenzi fumbo. Machi 26 siwezi ya Nandy yapata views milioni 1 ndani ya siku mbili, afunguka ilivyokuwa ngumu kukaa kwenye jeneza. So hii ikaanza kaleta majibu ya kile kitanzi na nini, unafahamu ile music video ilivyokuwa. Aprili 11 akaunti ya Instagram ya Nandy yadukuliwa, aamua kuandika haya kupitia Snapchat. Aprili 20 Nandy afanikiwa kuirejesha akaunti yake ya Instagram baada ya kudukuliwa. Tukaandika nyingine tena, Nandy afunguka baada ya kuipata akaunti ya Instagram ni nusu ya mafanikio, yani tukamnukuu, ni nusu ya mafanikio yangu ya muziki. Mei 5 Nandy amuita Billnass bwana harusi. Vikao vya harusi vimeanza, warekodi kolabo mpya. Mei 16 harusi inanukia, Billnass na Nandy wafanya shopping ya shela na suti Uturuki. Halafu tukaja kuandika Mei 24 ni kweli Nandy ni mjamzito, tazama mwonekano wake, afunguka kuhusu hili kwa undani. Mei 26 Nandy na Billnass watua Lagos, Nigeria, ni ulinzi mkali na mapokezi ya kistaa. Januari 3 mashabiki wa mchana Nandy baada ya kuhisi hana shukurani kwa marehemu Ruge, atoa ufafanuzi. Juni 27 Nandy ni mjamzito, video hii yaacha maswali, afunguka haya kujibu. Juni 29 baada ya Kajala, sasa ni zamu ya Nandy atua kwenye hifadhi hii na kula pamoja na wanyama, ile inaitwa Tsavo Wildlife iko Kilimanjaro. Julai 26 Billnass athibitisha kwa picha kuwa Nandy ni mjamzito siku chache kabla ya harusi yao, na hizi picha walizipiga huko Tsavo Wildlife, wamekaa kwenye simba. Nakumbuka unakumbuka Idris Sultan alimtania sana
Billnass.
Billnass, yeah.
Yeah.
Billnass kwenye matukio. Okay. Julai 26, Julai 6, okay, ndio hiyo. Julai 7 Nandy aonesha tumbo lake la ujauzito kwa mara ya kwanza. Billnass andika haya kumshukuru.
Julai 15, kamati ya send off ya mzawadia Nandy cheki ya shilingi milioni 106.8. Sasa hapa zile sherehe zikaanza kwa sababu ilikuwa a long weekend. Ilianza kitchen party, send off.
Yeah.
Kwanza ilianza something.
Ilianza single.
Ilianza nini? Single nini ndio nini?
Unaita kibao kata wenyewe.
Ah, okay.
Ilianza kibao kata and then ikaja kitchen party, ikaja send off, then
Harusi. 4 events na zote zilikuwa very successful, zilikuwa zimefanikiwa sana.
yeah.
Interesting. Okay, so hapo hizo zimekwisha anza Julai 16. Okay, send off ilikuwa Julai 15, alafu Julai 16 ndo ndoa. Nandy amwaga machozi kanisani ya kila kiapo kwa kuwa mke wa Billnass. Tukaandika nyingine, Zuchu ampongeza Nandy kwa ndoa yake na Billnass, naye itamani utuandikie nasi dua yako mwaya. Unaona, kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho watu hawakutarajia, kwa sababu kinachoongelewa kati ya hawa mabinti wawili kwamba Zuchu kampongeza Nandy, ilikuwa ni kitu kizuri sana, watu walifurahia.
Yeah.
Okay, Julai 21 kazi zikaendelea kwa sababu Nandy hakupumzika. Julai 21 ni vita. Nandy andika haya baada ya audio inayodaiwa kuwa yake akimsema Zuchu kusambaa mtandaoni. Alafu Agosti 5 Nandy avunja ukimya sakata na Rayvanny kulipa milioni 50 kisa Nandy Festival. Akasema nimejisikia vibaya. Alihojiwa na Millard na vyombo vingine vile aliko vile vile. Nandy aweka wazi bifi yake na Zuchu, afunguka A to Z vita yake na Mwijaku, tukamnukuu hanidai pesa. Agosti 9 Mwijaku amburuza Nandy mahakamani kisa deni la shilingi milioni 25. Nilifanya kazi yangu hataki kunilipa. Hiyo ni nukuu yake Mwijaku. 13 August Billnass aonesha mjengo wake na Nandy ulipofikia, ni jumba la kifahari. Umeiona nyumba yao?
Yeah.
How is it?
Inawezekana ashafika, sio kuiona kwa kweli.
Ashafika aoneshe sasa, unajua ni rafiki yake.
Yeah.
Kufika sijafika kiukweli.
Lakini umeiona.
Yeah.
Okay. Kwenye kama sisi.
Ramani.
Au.
Alionyesha ramani na walivyoiposti.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa, lakini kwenye mahojiano juzi na Clouds alisema iko maeneo ya Goba kwenye kiota chake alichokifungua juzi alikuwepo AMMY GAL, atatuambia how was it.
Yeah.
Okay. Agosti 20 na Agosti 19 Nandy atangaza kuahirisha tamasha la Nandy Festival hadi mwakani. Hii ndio sababu. I think baada ya hapa ndo tukasikia ameshajifungua. Agosti 24 Nandy apokea cheti cha ushiriki kwenye albamu iliyotajwa kuwania tuzo za Grammy. Agosti 26 Nandy na Billnass wathibitisha kupata mtoto wa kike, waandika haya kwa furaha kubwa. Septemba 17 Nandy alamba zaidi ya shilingi milioni 575 pesa za ubalozi wa kampuni hii ya kilevi. Si mchezo. Then November 5 recently kabisa Nandy azindua baa na mgahawa wake uitwao NON, na kwa mujibu wa Nandy mwenyewe inaitwa Nandy O Nandera kirefu chake. Wema Sepetu, Whozu, AMMY GAL na wengine wakawa wamehudhuria. So hizi hapa ndio miongoni mwa headlines ambazo tumecheza nazo mwaka huu 2022 kuhusiana na Nandy. Tuanze na hili hapa latest kabisa, NON. Ilikuwaje uzinduzi? Ulikuwepo pale kwa nakula shisha na vitu vingine?
Sasa hapo tuizungumzie katika engo gani?
Yeah, yani tuambie, yani kikoje kiota chenyewe pazuri eh?
Mpakali. Kwa kweli pakali.
Katisha.
Mimi siku ile nimefika kwa sababu last time nilifika ilikuwa tu kwenye kuvunja kamati and then sikuwa najua chochote, nilijua tu ni sehemu tumeenda kuvunja kamati then.
Ilifanyika pale au kuambieni kwamba kabla uzinduzi.
Yes, before hata yani before hata yani before hata sijui kama kuna hizo nanili. Kwa mimi nikajua tu ni sehemu tumeenda kuvunja kamati.
Okay.
And then ile siku ananiambia, uje bwana kuna tunazindua sijui na nini na nini. Nikaambia ni wapi? Sasa akanipigia meneja yake kwamba bwana njoo uko wapi? Nikamwambia basi nielekeze ni wapi. Kwa akanielekeza nitajia vituo. Nikamwambia tulipovunjia kamati, akaniambia yeye hapo hapo. Sasa nilipofika naona kwanza pamebadilika tofauti na ambapo ilikuwa mwanzo wakati tunavunja kamati, kuna vitu vimeongezeka and I was like huyu sasa mbona hata hakuwahi kuniambia ni kama ni hivi.
Yeah.
So baadaye alipofika, kwa sababu mimi nitangulia kufika kabla yake. Alipofika yani nikashindwa kumwambia chochote, nikampa tu 5. Akaniambia 5 ya nini? Kwanza ngoja ndio nije nikae. Nikamwambia nitakwambia baadaye, nakupa tu 5. Kiukweli ni sehemu kali. Yani sijui nisemaje, kiukweli amepambana, sijui niseme, yani mimi mwenyewe alini surprise kwa sababu sikutegemea.
Yeah.
So ni sehemu kali sana.
Sehemu kali sana.
Yeah.
Na wakati naiweka hii story nikawa nasema hiki ndicho ambacho wasanii wanatakiwa kufanya, kwa sababu Unakuwa una mirija mifereji mbalimbali ya kuingiza streams za kuingiza pesa.
Yeah, for sure. Yeah. Kabisa.
Na kwa Dar es Salaam hata maeneo mengine pia, hakuna sehemu inayoingiza pesa nyingi kama sehemu za starehe.
Yeah.
Nafikiri Nandy ameweza sana kuitumia brand yake, jina lake pia, kwa sababu unajua kufungua sehemu kama hiyo na kuweka face yako mbele ni kitu
Yeah.
Yeah.
kikubwa sana ambacho mwisho wa siku kama unavyosema inakuwa ni mirija mingi ya kuingizia kipato. Muziki unafikaga time kwamba hautaendelea kukupa kile ambacho ulitarajia, I mean utakupa siku zote. Kwa hiyo unatakiwa utumie vizuri sana umaarufu wako, ndio kitu ambacho anafanya Nandy. Kikweli nadhani ni mfano mzuri. Ammy Gal ni mshikaji wako, maybe kuna vitu unatakiwa unajifunza maybe kwa Nandy.
Yani ananipa stress.
Ana kuinspire.
Nisiwe muongo, ananipa stress sana.
Yeah. Naelewa. Kama mimi mwenyewe ananipa stress, wewe uliye mshikaji wake sijui unajisikia.
Ananipa stress sana.
Yeah.
Yani ya kupambana zaidi.
Sana. Yani sana. Uzuri ni kwamba pia ni mtu ambaye hata ukikaa naye atakushauri.
Okay.
Yani atakushauri kwamba unajua uko kwenye hii industry bado utakuwepo, lakini kuna muda kuna upepo utahama, yani watakuja watu wengine. Kwa hiyo inabidi ufanye vitu kiukweli, sijui nisemaje. Ila tu ananipa hasira.
Sema Nandy yuko aggressive jamani.
Yeah.
Can you imagine mpaka akaahirisha hatua kwa sababu alikuwa mjamzito, wanasema ni heavily pregnant. Au sio? Lakini angalia alipojifungua muda mfupi tu tayari yuko barabarani anapiga kazi.
Yeah.
Nahisi katika vitu ambavyo Nandy anachukia ni kuwa maskini. I think ametoka katika familia ya kawaida, wamehaso, historia yake inaonyesha hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hataki kabisa kurudi huko and it is impossible kwa hapo alipofika, lakini ile njaa yake ya kutaka mafanikio ina inspire.
Yeah.
Nafikiri kuna siku nishai kusema kitu kimoja kwamba historia inaonyesha kwamba mastaa wengi waliobahatika kuoa, wachache waliweza kumaintain kuwepo kwenye game na kuendelea kufanya vizuri.
Yeah.
Na wengine ambao wakaja kupata labda watoto na nini, kama kuna namna huwa wanapunguza kasi kwenye muziki.
Yeah.
Nandy naona alikisoma hicho kitu, na hata ukiangalia kipindi ambacho amejifungua, angalia page yake, alikuwa bado ana interact na mashabiki zake, atapost vitu, ataandika tu vitu just to waendelee kumfikiria kama Nandy yupo. Yaani kukaa kimya kwa mwezi mmoja ni mkubwa sana kwenye industry ambayo ina vitu vingi. Leo limetokea hili, kesho limetokea lile, msanii kafanya hiki na nini. Kwa nadhani sijui nani mastermind nyuma ya hii, tuseme big shout out kwa Ruge, labda alimtengeneza vizuri sana Nandy kumfanya leo hii awe hivi ambavyo tunamuona. Na ndio maana unakuta hakutaka kupoa kabisa. Unasema kipindi cha malezi bado page yake ilikuwa ya moto, lakini kazi pia tumeona zinatoka muda mfupi sana baada tu ya kupata mtoto. Wengi tutarajia labda maybe angechukua miezi kadhaa, unajua tena mtoto wa kwanza kuna kale kamuda kakujipa kidogo, nile kidogo mambo kama hayo, lakini
Wanaita maternity leave. Hana.
huoni kitu kama hicho kwa Nandy.
Yeah.
Nao amerudi kama hajawahi kuondoka. Kwa hiyo nafikiri ni somo ambalo amelipata na hataki maisha yake haya binafsi yaweze kuingilia ama kuharibu career yake.
Yeah.
Nimeona kuna moja interview anasema moja ya kitu ambacho anakiogopa ni career yake kuwa destroyed kwa namna yoyote ile.
Yeah.
Kwa nafikiri ndo njia ambayo anajaribu kuionyesha.
Turudi kwenye NON. Tukizungumzia hii deal ambayo alipata ni ya Guinness, ambayo ni mwaka wa pili sasa akiendelea nao. That's a lot of money. Lakini amejitengenezea mazingira ya kuwa na thamani kubwa zaidi ya watu kama hawa kuweza kuendelea kumwekea pesa kwa sababu ya kuwa katika biashara hiyo hiyo inayofanana na brand yake na hii kampuni hii, wateja wake, kwa maana kwamba ataitangaza vizuri zaidi Guinness kupitia NON, na unaona hiyo compatibility kuwa kwendana pamoja. I think hiyo ni akili kubwa sana.
Sana.
Yeah.
Yeah. Okay. Sasa tumeshuhudia, tumeona kwamba mwaka huu 2022 kwa Nandy umekuwa zaidi katika kuijenga familia, na katika kitu ambacho naona kwamba kimeleta blessings kwao pamoja. Ukiangalia na Billnass biashara yake ya Nengatronics inayofanikiwa, hawa watu wamejijenga vizuri na kuwa pamoja. I think wanatengeneza empire amazing zao kila mmoja. Maana huyu ana NON, huyu ana Nengatronics, na unaona wanavyoshirikiana. I think bonge moja ya collab.
Yeah.
Nafikiri Billnass shule kidogo imemsaidia kuwa na, I mean, mzuri sana kwenye kuchanganua mambo, na ndo advantage kubwa sana ambayo Nandy anayo. Inawezekana labda kuna baadhi ya vitu tunaviona tu, unajua tena mwanaume ana play part kubwa sana. Billnass ni miongoni mwa wasanii ambao wana akili nyingi sana, ukimfuatilia, usikilize hata anavyozungumza mambo yake na nini, yuko smart sana.
Yeah. Very smart.
Kwa hiyo naamini ni mshauri mzuri sana wa Nandy, na haya tunayoona leo anamtokea Nandy, I believe kuna asilimia kubwa sana ya mchango wa mawazo ya Billnass nyuma yake.
Yeah.
Yeah.
Na nataka nifahamu kutoka kwako Ammy.
Nandy yuko aggressive kiasi gani katika mipango yake, mziki, biashara, mikakati, ukikaa naye yukoje yani?
Kwanza kiukweli ni mtu ambaye akisimamia kitu chake huwa hataki mtu yoyote aje kumtoa kwenye kitu chake.
Yeah.
Lakini pia ni mtu ambaye ukikaa naye hata the way ambavyo anaongea kuhusiana na mipango ambayo anayo kwenye kitu ambacho anakifanya, unaweza ukajiuliza kwani wewe ni mtu mzima kiasi gani? Yaani unanielewa?
Ah.
Yaani kuna vitu ambavyo anaviongea and then wewe mwenyewe unajiuliza, mbona mimi siwezi kufikiria hivi? Yaani huyu amefikiria hivi kwa namna gani? Lakini pia nadhani kama ulivyosema mwanzo, kulingana labda na maisha ambayo ametokea, labda hatamani kurudi kule, anatamani kila siku aendelee kwenda mbele.
Yeah.
Alafu ukizingatia sasa hivi pia ameongeza familia, wameongeza mtoto ambaye anawatizama, kuna kuja kwenda shule hapo mbeleni, kuna kumhudumia na vitu kama hivyo. Labda ndio maana ni mtu ambaye amekuwa na vision kubwa tofauti labda na watu wengine. Sasa hivi yeye hajifikiri sana yeye kwenye upande wake.
Okay.
Hata ukikaa ukiongea na utasikia, mimi nataka mwanangu sijui afanye hivi, nataka ni shule sijui hivi. Yaani unajua, yani anavyoongea sio mipango ya yeye, ila ni kwa ajili ya familia.
Ndio kubwa huo hapo.
Yeah.
Sasa Ammy, ilikuwaje ukawa na ushikaji na Nandy? Ushikaji ulianzaje?
Unajua watu wengi waga wanajuaga ushikaji wangu mimi na Nandy umekuja kipindi wakati niko Wasafi.
Ah.
Watu wengi wanahisi hivyo kwa sababu hata comments nyingi nikionaga. Nakumbuka last time ilikuwa tunaenda Zanzibar kama sikosei. Ndio kwa mara ya kwanza tumeposti picha ya pamoja. Tulikuwa tunaenda Zanzibar, alikuwa na show Kendwa. And then kipindi kile nilikuwa nimeboreka, afu ilikuwa ni Jumamosi. Akaniambia tuanze tu bwana, nakata tiketi tunaondoka. So comments za siku hiyo, hey, umekuwa chawa, sijui umekuwaje, sijui. Comments zilikuwa nyingi sana. Kumbuka kama kuna watu wa media walikuwa wanapigia simu mpaka manager yake. Hey, umekuwa karibu na wewe ni vipi, imekuwaje?
Ah, yeah.
Lakini ukaribu wa mimi na Nandy umeanza toka niko Times. Na ukaribu wa mimi na Nandy uliletwa na Moko.
Okay.
Sijui ilikuwaje, mimi nilikuwa na mshikaji na Moko, unajua alikuwa anafanya kazi Times, lakini mimi kipindi nimefika alikuwa ameshaondoka.
Yeah, mtangazaji.
Lakini akawaga mshikaji wangu, and then wakati ameanza kuwa meneja wa Nandy, kwa sababu at that time alikuwa ni meneja wa Rostam. Siko ushikaji tukawa tunaenda kwa kina Nandy. And then baadaye akaja, kulikuwa kuna show nadhani alikuwa ameandaa Nandy Tanga kwenye Nandy Festival. Ilikuwa ni watoto wa kike tu. Yaani kuanzia wasanii, DJs, presenters, ilikuwa ni watoto wa kike.
Yeah.
And then Moko akaja akani approach kwamba Nandy anasema anataka uwepo kwenye hiyo show host. Kwa hiyo atakulipa kiasi hiki. Kwa hiyo tukakubaliana, kweli tukaenda. Kwenda tukaona tu tuna vibe, tunaongea, tunacheka na nini. Basi tukawaga washikaji from there. Kwa hiyo tukawaga washikaji, lakini sio watu ambao tunakutana, lakini sio watu ambao tutapiga sijui picha tuposti sio tufanyaje. Labda ndio maana watu baadaye walipoanza kuona tumeposti picha ndio wakaanza, hey, wameanza ushikaji lini? Lakini mimi na Nandy tumeanza ushikaji kitambo, yani toka niko Times 2019 sijui kama sikosei.
Yeah. Okay. Umesema wewe mwenyewe kwamba wakati watu wameanza kuwaona ni marafiki, watu kuita chawa, na mpaka manager upande wa Nandy akanahisi vipi imekuwaje. Nataka nijue upande wa kazi yako wewe, kwa sababu tunafahamu kwamba Wasafi ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz ni ndio mwenye lebo ya WCB, anamiliki Zuchu, na Zuchu na Nandy kuwa na ushindani fulani. Ndio maana moja kati ya story hapa kidogo mambo Mwijaku akaingiza mambo yakaleta issue kidogo. I hope yameshaisha, lakini kuna huo uhasama wa kimuziki uliopo kati ya watu wawili. Haikuletea shida upande wa Wasafi na Zuchu kwa mfano, kwa sababu lazima atakuja mtafanya interview pale na vitu kama hivyo?
Unajua sometimes unajua kuna vitu ambavyo watu wengi kwenye mitandao huwa hawavijui.
Yeah.
Especially Instagram. Unajua mtu anaweza akatengeneza kitu chake akakipicha watu wakaona ni kitu, lakini kumbe sivyo ambavyo watu wanafikiria.
Yeah.
Watu wengi waga wanaona kwenye mitandao mtu anaweza akatengeneza kitu kwamba fulani na fulani yani wana beef, yani hawaongei sijui na nini, na watu wakalibeba hilo, lakini kumbe kwenye uhalisia haiko hivyo.
Yeah.
Mimi sijawahi hata kufuatwa hata bana kiongozi, hata Zuchu mwenyewe, yani kwamba kaja kuniambia yani wewe unaongea, sijawahi kuona. Kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba ni watu ambao wanaongea, wanachat. Kwa sababu nakumbuka hata kipindi ambacho ndio ilikuwa harusi ya Nandy. Nadhani ilikuwa ni single ile ya kwanza kabisa, single. Nandy akaniambia naomba namba ya Zuchu nataka nimwalike.
Ah.
Yes, and then nikampa namba. Yaani wanaongea. Kwa sababu yani watu wanavyotengeneza kwenye mitandao ni tofauti na ambavyo iko huku kwenye maisha ya kawaida.
Okay.
Lakini wakati mwingine inabidi tu watu waishi hivyo ambavyo watu wanataka kwa sababu ya mitandao, lakini kwenye uhalisia hakuna kitu kama hicho. Na mimi sijawahi, sijui, lakini sijawahi kufuatwa hata na yoyote, hata kudautiwa tu kwamba eti yani kwa nini una ukaribu na huyu. Haijawahi kuwa hivyo. Kwa sababu watu wengi pia hata ofisini Hata before tujaanza kuposti picha unajuaga ni mimi na Nandy ni washikaji. Yaani hata before tujaanza kuposti picha watu wanajuaga tu kwamba huyu na huyu ni washikaji. Na sio kwamba uwashikaji wao umeanzia hapa. Na mimi sijawahi kuona kwamba eti ukiniambia eti Nandy na Wasafi wana shida. Ilishawahi kutokea hata kwenye mtandao ikaandikwa gani hao kuna bifu au walishawahi kutokea au wakarushiana maneno na nini? Hamna. Mimi ninachokijua kwamba ni vitu ambavyo huwa tu vinatengenezwa mtandaoni, lakini binafsi mimi sijawahi kufuata hata kuambiwa sijui kwa nini una hang na Nandy sijui nini.
Yeah.
Haijawahi kutokea.
It's all good.
Yeah.
Na nafikiri watu wanasema shida ya Wasafi na Nandy ni kwa sababu Nandy hajaonekana kufanya interview na Wasafi hata siku moja, sio?
Yeah.
Nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wana question.
Kwenye show yao hawajai hata kufanya naye.
Kuna The Switch, lakini pia Big Sunday Live hajawahi kuonekana kwenye hizo show zote kubwa.
Lakini ukifuatilia kwa mfano kipindi kama The Switch, ukifuatilia kwenye segment nyingi sana Nandy amesikika.
Okay.
Kwa simu nini?
Yes. Kwa simu, kwa sababu hata juzi wakati ametoa ngoma yake ya Mchumba, nakumbuka ilikuwa ndo ngoma ya kwanza. Siku ile ameitoa tu, sisi tunapoanza kipindi tukaanza nayo, ilikuwa ngoma ya kwanza. And then ile segment yetu sisi huwa tuna sehemu ambayo tunaongea na producer au msanii au yeyote ambaye amehusika kwenye ile ngoma kutuambia idea ya ngoma ilikuwaje. And then nakumbuka wakati tumeanza na ile ngoma, producer alikuwa amechelewa kutuma sauti ambaye alikuwa ni Stukiz, and then mimi nikaamua kumpigia live wakati tunazungumza pale on air, hakushika simu, and then nikampigia direct Nandy. And then akapokea. Alipopokea nikamwambia uko live The Switch, tunataka uzungumzie moja mbili tatu, na akazungumzia akaongelea fresh kabisa. Kwa mimi sijui, unajua hata Omi alishawahi kuongea kwamba interview bwana ni msanii mwenyewe. Kwa sababu mimi naamini kama angekuwa na shida na Wasafi, sidhani kama hata kwenye simu angekuwa anakubali kuongea. Kwa sababu ile live, unajua mtu anaenda live ni kama tu mtu yuko studio, si ndio?
Angekukatia.
That means angekata simu labda au angenitumia.
Au alifanya kwa sababu ni mwanae.
No, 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 no.
Labda angepigwa na mtu mwingine angemkaushia.
Mtu mwingine angekausha.
Sidhani. Mbona huwa anawaita hata wengine kwenye akiwa na vitu vyake, sijui online nini. Kwa sababu mimi sidhani kama kuna shida. Kwa sababu kuna shida angenichana hata mimi mwenyewe ambaye ni mwanae kwamba bwana mimi kuna moja mbili tatu, hata ikitokea nini usinicheki au si
Okay.
Yeah.
unanielewa. Lakini kama yuko willing naweza nikampigia akapokea na akaongea, nikimwambia nitumie sauti kuna kitu fulani anatuma. Kama last time ilikuwaga ni nini sijui alikuwaga ana ile aliweka kambi Masaki kama kijiji chake.
Baba Levo alienda pia nakumbuka, yeah.
Yes. Yes, akawa anatuma sauti zinaplaywa kwenye Newsbeat na anarekodi mwenyewe vizuri kabisa.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama kuna shida kama angeweza, labda kwa sababu mimi ni mwanae angeweza kunichana kwamba Ammy kuna moja mbili tatu na wewe unaelewa, kwa hiyo sitaki hivi vitu. Lakini mimi hajawahi kunichana hivyo. Na ndio maana labda unaweza ukamsikia akazungumza. Mimi kwenye segment yangu ya cha kijani nishaongea mpaka na mama yake mzazi, nilimpigia simu kwa mama kuna moja mbili tatu kwenye segment yetu na akaongea.
Okay.
Nishai kumpigia manager wake actually pia ashai kuongelea. Yaani kwa hiyo sidhani kama kuna hiyo shida, yeye mwenyewe pia ashai kuongea.
Okay.
Yeah. Alafu pia kungekuwa kuna hiyo shida kwa sababu mtu wa karibu sana zaidi ni Baba Levo, si ndio? Kama umemention hapo.
Yeah, kama sana.
Lakini Baba Levo utamuona yuko kwenye Nandy Festival, utamuona yuko wapi kwenye party za Nandy unamuona. Kwa hiyo sidhani kama kuna hiyo shida kama hao watu wangekuwa wanakuwa naye karibu.
Okay.
Yeah.
I think umeeleza vizuri sana. Like, kitu ambacho cha kuongeza hapo ki industry, Nandy na Zuchu wanatakiwa wabaki hivi hivi. Because otherwise wakiwa marafiki biashara ina doda.
Wanaua biashara. Yeah.
Haitaki kuwa hivyo. Yaani wanatakiwa hivyo kuwa kuna suspense muda wote.
Na nadhani kama alivyosema Miguel, na ukikumbuka kipindi kile wameenda kwenye Afrima, walienda wote wawili, yale majanga yalivyotokea na nini, wakasema kwamba
Yeah, wali unite unakumbuka? Yeah.
Nandy alikuwa anahojiwa pale, nilikuwa siku anafanywa interview na waandishi wa habari walikuwa wengi sana. Akawa anazungumza namna ambavyo yeye na Zuchu walikuwa wanadiscuss kile ambacho kimetokea Nigeria na namna ambavyo pengine wanatamani ile treatment ambayo wanapata wasanii wa Nigeria na wao pia wapate heshima hiyo hiyo na nini, unaona. Lakini pia historia, kama unakumbuka vizuri, wameshashiriki mashindano pamoja kule ya Techno Nigeria.
Yeah, Techno on the stage. Ndio tuliwafahamia kuanzia hapo.
Yeah, kwa hiyo ushikaji wao ama ukaribu wao sidhani kama unaweza ukavunjwa kirahisi hivyo na mambo haya ya kimuziki, ingawa huku nje itaendelea kuonekana hivyo kama kuna shida na nini, kwa sababu ni biashara, watu wanataka hela, au sio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo
And I think kimuziki kwa upande wangu nadhani tunahitaji hivyo waungane. Sidhani kama kwa ukiangalia kwa wenzetu let's say labda Nigeria au uko nje, umekuwa unaona wenzetu labda wamekuwa labda wanaenda mbali zaidi kimuziki kwa sababu pia wana ushirikiano. Kwa kuna wakati pia tunahitaji huo ushirikiano kama kulibeba taifa kwa ajili ya kutangaza muziki wetu wa Tanzania, kwa sababu ukiangalia pia hata upande wa Bongo wasanii wa kike wengi, sio wengi kama ambavyo hivyo wa kiume, lakini pia sio wengi ambao wako kwenye mainstream kama ambavyo tunaona labda Nandy na Zuchu.
So kuna wakati tunahitaji huo umoja, kama ambavyo ulisema kuna wakati waliungana kwa ajili ya kutetea taifa. So kuna muda pia tunahitaji wawe pamoja hivyo ili kuendelea kuiwakilisha vizuri Tanzania, kama ambavyo tunaona kwa wenzetu, ukizungumzia Tems, ukimzungumzia sijui Ayra Starr, unaona wanaenda na hujawahi kusikia kama kuna bifu kati yao.
Yeah. Wakati mwingine hiyo of course tungewishi, lakini ni ngumu sana. Sababu hata Nigeria ambao tunafahamu kwamba tunaona kama mfano, juzi tumeona Burna ambavyo wamewatikisa wenzie akina Wizkid, na tunafahamu, tunadhani kwamba Wizkid na Burna they are good friends.
Yeah.
Kumbe hamna. Na ukute kweli ni marafiki, lakini unaona hii hapo uhasama wa kimuziki, lakini sio personal.
Yeah.
Kitu ambacho nachotaka kusema kuhusiana na ile point yangu kwamba Nandy na Zuchu kimuziki, yani kwa maana ya rivals, washindani kimuziki, ili waweze kufanikiwa zaidi hawatakiwi kuwa ile marafiki shoga si nini, unaona
Yaani kama ushoga ubaki huko, lakini tusione huko.
mchati mfanyaje, it's all good.
Yeah.
Lakini huku kila mmoja anakimbiza kivyake, competition is on.
Yeah.
Unaona eh? Yes, hiyo, lakini unaona sasa walikuja kuunite katika swala ambalo linawahusu wote, kwa sababu lilikuwa na madhara kwa kila mmoja.
Yeah.
Wakakaa, wakazungumza, wakayajenga kama watu ambao wanatoka katika nchi moja na wanajenga industry moja. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba katika masuala hasa hayo ya msingi kama hayo ni vizuri kuungana.
Yeah.
Inakuwa vibaya zaidi pale ambapo katika masuala kama hayo unaona kwamba mashabiki ni ngumu. Bahati nzuri ni kwamba Nandy hana wale mashabiki wale wa kama walionao labda kina WCB. Unaona WCB na Konde wanavyokuwa wanabishana na nini.
Yeah.
Nandy ana mashabiki wapenzi wa muziki ambaye anaweza akawa ni shabiki wa huyu, anaweza kuwa shabiki wa huyu. Kwa kidogo anakuwa safe. Lakini kama Nandy naye angekuwa na kijiji cha aina hiyo, ingekuwa mbaya zaidi.
Ya kurushiana maneno. Yeah.
Nadhani ingekuwa even worse. Kwa hiyo kwa sasa inabaki tu kwamba unaona kwa mfano Zuchu ana Kwikwi. Halafu Nandy ana ile inahitaji ana
Chumba.
Mchumba.
Yeah.
mchumba, na zote unaona ni amapiano fulani, zote zina tempo moja. Sasa unaona hiyo kind of competition hiyo ni ngumu sana hawa watu kukaa meza moja wakawa wanapiga story, kula mvinyo na nini nini, tulikuwa tunaona hivi kibiashara kuna namna wanakuwa wananyonyana nguvu yani.
Yeah.
Nafikiri hiyo ipo kwenye tasnia zote, hata kwenye mpira pia tunaona bana.
Yeah.
Kuna timu ambazo tunajua kabisa na Ronaldo hawawezi.
Messi na Ronaldo, they will never be friends. Yeah.
Na hiyo ni kwa sababu tu ya kulinda heshima yao kimpira na nini, lakini nafikiri wakikutana pamoja wapigi story.
Wanapiga.
Wanazungumza.
Washakutana kwenye tuzo za Ballon d'Or, tuliona wamekaa sehemu moja na nini, wakaongea vitu kama hivyo. Kwa hiyo uadui ama uhasama huu wa kikazi sio mbaya, au vipi? Mbaya ni ile personal sasa.
Ukija binafsi, yeah.
Yeah.
Yeah, hapo ndo watu wanaweza kufikia kufanyana vitu vibaya na nini, lakini kwa mambo ya muziki I don't think kama ni kitu kibaya.
Yeah. So kikweli naona kwamba personal life ya maisha binafsi ya Nandy yanazidi kunyooka sana, na sijui ile biashara yake ya Nandy Bridal inaendelea, ile inaendelea.
Yeah.
Maana pamevunjwa pale ama walikuwa wanafanya ukarabati?
Amehamia ile ni Sinza ipi? Sinza kwa Remi kama sikosei. Remi kabla hujafika mall hapa kuna gorofa moja hivi pale kuna ofisi.
Ah, okay.
Kashasema Ammy kwamba huyu bibie huyu sio wa kushindwa.
Akilitaka jambo lake.
Usifikirie kwamba atafeli huyu.
Akilitaka jambo lake lazima lifanikiwe.
Hawezi kufeli kwa sababu yuko aggressive sana kwenye biashara yake na anawakalisha mpaka wanaume. Angalia kwa jinsi ambavyo alivyo smart katika akili.
Kabisa. Kuna watu wanasema jeshi la mtu mmoja. Unajua, imagine vitu ambavyo anavifanya Nandy. Kwanza tu alikuwa ana festival yake kama msanii, unaelewa?
Yeah, can you imagine?
Hakuna sijui management kubwa ambayo tunaijua iko nyuma yake. Ni yeye tu labda ndio hivyo utakutana na manager, Moko sasa hivi afanya naye kazi, sijui nani yuko nyuma yake, tutatuambia Ammy labda. Nani manager yake sasa hivi?
Hizo sasa
Hiyo hajui.
Au mambo ya ndani.
sijajua kwa sababu hajawahi kunitambulisha kwamba huyu ni meneja au sidhani kama ameenda pia front kutangaza kwamba meneja yake ni nani, lakini maybe yeah.
Okay. Yeah. Sasa you can imagine anafanya haya yote mwenyewe. Sio kitu kidogo kikweli. Kwa level yake sana ni mwanamke, unajua kuna vingi sana ambavyo anazidi ku prove what wrong.
Okay.
Yeah.
Nandy alisema nadhani kwenye moja kati ya press kwamba hatamuonesha mwanae, si ndio? I think hiyo naona nimekuwa trend sasa hivi kwa mastaa. Unaona V Money naye ni hivyo hivyo, anamuonesha kwa nyuma tu jina.
Mpaka jina pia ameamua kukausha, hataki lijulikane.
Naona Billnass huwa anaandika initial.
Si 7. Ah, huyu wa Nandy hao.
Wa Nandy.
Anaandikaga initial tu, sio inaanza na Inaanza na something M sijui I don't know, nimeshasahau. Lakini nakumbuka aliwahi kumuita mama fulani, akaandika tu initial.
Okay.
Akaandika herufi ambayo ilikuwa ni herufi gani?
Jina la kwanza. Ehe. Sikumbuki sasa na mimi nimesahau.
Ami anajua jina bila shaka.
Of course atakuwa anajua. Hataki kumweka kwenye spotlight akavunja urafiki na Nandy.
Yeah. Kwa sababu nimeona pia Billnass amehojiwa interview moja, interview kubwa sana. Amebanwa sana kuhusiana na jina la mtoto wake.
Yeah, amekausha.
No, hajasema. Ameweka tu tafsiri ya jina kwa maana kwamba jina sio inamaanisha baraka, something like that. Yeah, lakini hajataka kwenda straight jina gani.
Mimi mwenyewe silijui.
Haiwezekani.
Ami anajua.
Wallahi. Silijui.
Kweli.
Kwa sababu tunajua ushamshika mtoto, umemuona na nini, you know. Haiwezekani ukamgusa mpaka mtoto ushinde kumjua jina Ami. Kweli?
Silijui, imagine. Actually nalijua ni gumu kwa kuna muda nalisahau.
Ah, okay.
Bwana niambiaga na wewe sikutajii kwa sababu unaweza ukaropoka siku mama fulani.
Na ni kweli unaweza uka, lakini I think uko smart. Sisi watu wa media tunaambiwaga vitu vingi sana vizito, lakini hatuvisemi.
Yeah.
Na mtu akamwambia usiseme kaka, your secret is saved with me.
Kabisa.
Yani shaka ondoa, sio hatuwezi sema. Kwa hiyo naelewa vizuri na hatuwezi kumweka kwenye spotlight akakosana na Nandy akaanza kumuona snitch wewe.
Yeah. Na nanuna huyo.
Okay. Ni mtu ambaye ananuna, eh? Ananuna.
No. Nimetani. Nasema hata nuna huyo.
Mwanamke yote ananuna bwana.
Yeah.
Kwa hiyo ni kawaida. So Chris, wewe unaona ni kitu kizuri hii trend ya mastaa kuwa protect watoto wao hivi kama Nandy anavyofanya?
Nafikiri ni kitu kizuri kwa sababu moja, mtoto akishakuwa mdogo na yeye akija kuwa mkubwa atakuwa na matamanio yake. Kuna namna ambavyo atatamani kuwa. Sasa hivi Nandy ni msanii kwa sababu yeye alitaka kuwa msanii. Babake ama mumewe ni msanii kwa sababu yeye alitaka. Mtoto huwezi jua atakuja kutaka nini baadaye. Kwa hiyo nadhani ni kulinda heshima ya mtoto na privacy pia, kwa sababu tumeshuhudia watu wengi. Kuna siku tumezungumza masuala ya bullying hapa.
Yeah.
Ukianza kuweka picha huko, nakumbuka kilichompata Ruby, mtoto wake alishambuliwa sana, watu wakamsema vibaya na nini.
Yeah.
Sasa imagine kama mzazi unajisikiaje kuona mtoto wako anatukanwa, anasemwa vibaya kwa sababu tu wewe umeamua kumweka kwenye mitandao, na haina ulazima pengine wowote, kwa sababu haikuongezea wala kupunguza chochote kumweka ama kutokumweka mtoto mtandaoni. Kwa nadhani ni kitu kizuri sana kiukweli, kwanza kumlinda mtoto, lakini pia mzazi mwenyewe. Unajua, unaweza kukubali wewe kubeba matusi, lakini hutakubali kuona mtoto wako anatukanwa. Ni kitu ambacho kitakuumiza pia. So nadhani ni kuepusha mengi zaidi ambayo tumeshuhudia yamewatokea baadhi ya watu ambao walijaribu kuleta familia ama kuonyesha watoto wao mitandaoni. Sometimes pia unaepusha drama nyingi. Yeah.
Wewe Ami unadhani ni poa?
Kabisa. Kwa sababu unajua kama ambavyo ameelezea Crazy, kuna muda unaweza ukawa, kwa sababu mitandao ina vitu vingi unajua, alafu ni hawa ni watu ambao wanafahamika, wanafanya vitu. Kuna muda anaweza hata akafanya kitu chochote labda akakosea, akaanza kutukanwa, and then unajua watu wa Instagram au mitandaoni huwaga hawaangalii yani anakutukana nani. Anaweza akakuingiza wewe, akakuingiza mtoto, akamuingiza mama yako, yani akaingizwa mtu yoyote. Kwa hiyo nadhani ni vema kuto kumweka mtoto karibu na mitandao, kwa sababu chochote kikitokea kikuhusu wewe ambaye uko front na sio wale watu ambao hawahusiki na kile kitu chako.
Yeah. Na nilichogundua vile vile kupitia kwa watoto wa Toni Braxton, ana watoto wawili wa kiume, wale watoto hawapendi kupostiwa.
Yes.
Kwa hiyo kuna wakati aliposti akasema, yani nimemuomba leo kaniruhusu. Lakini pia nimeona kwa Queen Darleen amemposti mwanae yule Rooney, au sio?
Yes. Yeah.
Anasema alikuwa hapendi kupostiwa. Kwa hiyo nilichogundua kutokana na hizi experience ni kwamba hawa watoto baadhi yao wakija kuwa wakubwa pengine watakuja kuwalaumu wazazi wao, hasa wale ambao wako overexposed sasa hivi, kwamba mimi lakini sikupenda, yani kama vile umeniweka katika maisha ambayo sikuwa nataka. You see. Kwa hiyo nadhani of course kila mzazi ana principle zake. Tunaona Gabrielle Union na Dwyane Wade wao mtoto wao Kaviar wamemfungulia kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi hatuwezi judge sana, lakini kwa ujumla ni kwamba nahisi kumlinda mtoto dhidi ya mitandao ya kijamii na bullying ni naona tunaipa nafasi kubwa zaidi, naipa marks nyingi zaidi kwa sababu ya mifano tunayoiona. Kuna wakati tumeshuhudia watoto wanakuwa bullied kabaya, ona kalivyo keusi,
Yeah.
Yeah.
Yani.
you see, eh?
Sasa imagine shule inakuwaje, kwa sababu itafika time wataanza shule,
Yani, yeah.
Yes.
alafu watoto hawa pengine wanaosoma nao sometimes wanaambiwa vitu na wazazi wao.
Wanaona.
Unajua dunia imekuwa kubwa sana sasa hivi. Kuna watu wengine ni watu wazima sana lakini wanafuatilia vitu vya mitandaoni. Sasa imagine mtoto wako anavyokuja kuwa topic kwenye mitandao. Kuna familia zitaona Mnasoma naye. Sasa zile stories wanapewa pia watoto wenzie ambao anasoma naye, wanamchukuliaje shule. Kwa hiyo wanamtengenezea mazingira pia magumu shuleni. Nakumbuka mtoto wa Irene Uwoya pia, shida ambayo aliipata kipindi kile
Yeah.
Yeah.
na nini. So nadhani ni vitu ambavyo inatakiwa watu wajaribu kuviepuka, kama ambavyo Nandy, Vanessa of course kama expose jina, sura bado haijajulikana, wanavifanya hivyo na nini.
Na naona vile vile Lulu pia anaenda na hiyo hiyo style.
Yeah.
Hiyo tunafahamu G, jina la mwanae Mama G nini, lakini mpaka leo na sioni dalili yote kama atakuja kumuonesha siku moja.
Kabisa. Lakini pia hata attention, kwa sababu hivi imagine mtoto Nandy akajulikana, tunakuja katika level ya kuingia shule, ni maarufu tayari, shule anaishije, unaelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo bora ibaki hivyo. Kama shule itajua huyu ni mtoto wa Nandy, wanafunzi wenzake kama wachache watajua basi, lakini shule nzima imagine atakuwa anaishi vipi?
Wajue, yeah.
Kuna ile attention ambayo atakuwa anaipata shule, inaweza ikamwathiri kwa namna moja ama nyingine kutokufanya vizuri na nini.
Okay.
Yeah.
Interesting. Ammy, mwaka huu 2022 kwako, katika media, katika career, unaizungumziaje ukuaji wako?
Kiukweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilipotoka na nilipo si sawa. Kuna vitu vimebadilika, na nikizungumzia 2022 alhamdulillah, japo naona kama umekuwa mwaka mgumu kidogo. Ehe, kwa sababu nikizungumzia mwaka jana kwa mfano, miezi kama hii at least kulikuwa kuna jamani makampuni huko mtandaoni kuna heka heka, lakini naona mwaka huu
Kweli, kweli. Hata mimi naona.
Deals zimekauka.
Yeah, mwaka fulani hivi.
yani mwaka huu umekuwa mgumu, mwaka wa kusubiria tu mshahara.
Yeah. Mwaka fulani unaona sasa hivi sijui maji nini.
Makampuni hamna, yani ni shida.
Endorsements zimekuwa chache, eh?
Hamna, yes, imekuwa ngumu. I don't know shida ni nini, lakini kiukweli, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameendelea kutupa pumzi. Mambo mengine yanaenda, though kuna hivyo vidogo vidogo vya deals na nini hakuna, lakini tunaona hata kwenye upande wa UMC kidogo sio kama mwaka jana.
Mwaka jana ulipiga kazi sana.
No, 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 no. Kwa sababu sikuwa serious. Yaani unajua mimi nadhani sijawa ile serious kuingia miguu miwili ile kwamba, lakini mwaka huu naona at least labda kwa sababu ya userious, lakini pia labda kwa sababu ya kazi ambayo niliipata.
Okay.
Ya kitchen party ya Nandy. Ni kitchen.
Oh, alikulipa?
Of course. Nilikuwa nasikia maneno alafu nilikuwa natamani sana nije hapo. Nilikuwa nasikia maneno wanasema amefanya bure. Yaani mimi jamani, mimi ni kama Nandy. Nandy unajua ni Mpare. Nadhani kuna kitu amenirithisha.
Okay.
Kwa sababu nakumbuka tulienda Zanzibar, kuna mtu akaniambia, yaani wewe ni bahili. Nikamwambia kwa sababu ya Mpare nadhani nimekuwa hivyo. Mimi siwezi kufanya kazi bure kiukweli. Yaani nadhani hata wewe unajua gani mimi napenda hela kuliko maisha. Kwa chochote ambacho kinahusu kazi siwezi kufanya bure.
Yeah.
Hiyo Nandy nilikuwa naisikia watu wengi wanasema kwamba oh amefanya bure na nini. Na nisikia kuna watu kabisa ofisini wameniataga, yaani hey, yaani kwa sababu nini umefanya bure? I was like yo. Kwanza hii kazi mimi nakumbuka hata kuipata. Nakumbuka hata before hajaanza kuanza kuolewa.
Yeah.
Tumetoka kwa 22 tumekuja huko. Hata before hajaanza kuolewa alikuwa ananiambia nitakuja tu nikupe kazi. Nikamwambia yani naisubiri. Kwa hata wakati vikao vinaendelea nakumbuka siku ile sasa kamati wanasema wanapanga sasa yani kitchen party tuna MC fulani, send off fulani, harusi fulani. Na alikuwa anatumba. Mnasema mimi MC wangu wa kitchen party ni Ammy.
Wao walipanga mtu mwingine.
Ilikuwa yeye, si unajua kamati ilikuwa imesha.
Yeah.
Mimi MC wangu wa kitchen party ni Ammy. Mimi sasa nimekaa pembeni kwa yani wewe mnataka mimi anichambe? Mimi MC wangu. Wakamwambia no, unajua sasa hivi tumeshampa hela, sasa mtairudisha. MC wangu ni huyu. Yeah. Kwa baadaye kweli wakanitafuta kamati jamani. Tena hata sio kwamba nilikuwa deal naye kwenye hiyo mambo. Kanitafuta mtu wa kawaida, nakumbuka ni mama yake akanitafuta. Haya advance shilingi ngapi tutume kabisa mimi sitaki kukaa na baadaye. Wakanitumia advance yangu and then katikati akaniambia naomba nikupunguzie nyingine mimi nitakula hizi hela. Nikamwambia mama usinipe hiyo hela mpaka ifike siku, kwa sababu mimi nachukua advance then siku ya harusi kabla hatujaanza tulipata mapema kitu kidogo kisha nile watu wakishakaa vizuri anaweza akamwambia hela yangu unajua ili wapi ya kwa ananikabidhi siku ya harusi pale before sijaanza kazi.
Yeah. Ukimaliza. Okay. Yeah.
Kwa tunamaliza kazi, tukimaliza kila mtu aendelee na njia zake. Kwa nakumbuka hata hapo katikati alikuwa ananipigia sana simu, naomba nikumalizie nikupe basi itabaki kidogo ndakula.
Okay.
Naambia msichukui mama. Kwa kuna muda akaniambia hivi nyie mbona wote mnakataa? Mtu wa mapambo anakataa, mtu wa keki hataki kuchukua hela. Nitakula. Naambia wewe kula tu lakini sichukui hela. Kwa nililipwa. Kwa ile kazi iliniletea pia kazi nyingi sana za UMC, iliniletea kazi nyingi. Though nyingine nilikuwa nazikataa. Nakumbuka moja nilibahatika tu nikaenda Tabora kwa sababu ilikuwa ni weekend. Lakini nyingi pia za mkoani nilikuwa nazikataa kwa sababu ya Nyingine inagongea Jumatano, kuna bidi usafiri labda Alhamis, I mean Jumanne, labda Jumatano uwepo pale, kwa sababu wengi wao wanaogopa kwamba ukisema Jumatano hiyo hiyo ikitokea kuna emergency ya ndege itakuwaje? Kwa hiyo wengi wanataka siku moja kabla.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nazikataa nyingi kwa sababu nakuwa niko kazini. Lakini ni moja kati ya kazi ambayo iliniletea kazi. Kwa kwenye UMC alhamdulillah mwaka huu kidogo tumepata kazi 2022, lakini kwenye
Mambo mengine pakavu.
endorsement kwa kweli wamekuwa pagumu jamani. Sijui makampuni yako wapi, hebu waje jamani.
Kama wanatusikia chonde chonde jamani, tunalia njaa.
Miezi yani.
Fanyeni, fungueni milango jamani.
Kwa sababu mwezi wa 11 12 ndio miezi yenyewe hiyo jamani.
Ehe.
Alafu maajabu ni kwamba unajua wanasema mwaka unaogawanyika unakuwa ni mzuri eh.
Mnakusanya huku mnakusanya. Au hapana we.
2022 imekuwa tofauti sana. Yeah.
Umekuwa tofauti sana.
Umekuwa tasa huu mwaka tofauti na ulivyo.
Yeah.
Yeah.
Sasa nataka niwape story moja kuhusiana na makubwa ambayo sisi vijana tunaweza kuyafanya kupitia hizi shughuli. Kwa mfano, kuna dada moja anaitwa Melanie something. Nilimfahamu kupitia Njombe. Ilikuwa 2017, 2000 na no.
Njombe Iringa huko.
Yeah. Njombe siku hizi ni mkoa kabisa.
Oh yeah.
2016 au 15 nilienda kuwafanyia training watangazaji wa radio inaitwa Kings, iko Njombe.
Kings. Yeah.
So Melanie alikuwa huko vile vile, mtangazaji wa kawaida, age kama ya kwako. Baadaye akapata mchongo East Africa Radio, akawa anatangaza pale pale, nadhani walimchukulia poa na nini, mara anatangaza reggae, mara andika kwenye website na nini nini, hawakuwa wamemchukulia serious kiva, akaacha akawa MC.
Okay.
Nikawa namuona Melania anapiga UMC bana, akasema hongera. Sasa juzi ananipigia simu, nasema ndugu wangu vipi? Ananiambia kaka, nikamwambia vipi za UMC unaendeleaje? Akasema mimi nishatoka huko sasa hivi napiga mishe zingine. Guess what? Ana kampuni yake sasa hivi inaandaa events. Na unajua yeye ndiye aliyemleta Dwyane Wade and Gabrielle Union.
Ah.
Yes.
Oh.
I'm telling you.
I see.
Okay.
I was so surprised. Yani aliyemhost Gabrielle Union na Dwyane Wade Zanzibar ni Melania.
Ah.
Na sio kwamba kasoma si chuo kikuu, si wapi. She's just smart yani. I was so surprised. Na ukiangalia page yake ya Instagram, I think nitaonyesha tukishatoka hapa.
Okay.
Clients wake ambao ndo ni mambo ya madili na harusi tu. Sababu Yesu alikuwa mshereheshaji akajua tobo langu liko pale. Kuna gap sehemu fulani. Sihitaji kuwa MC, niingie katika kuandaa, kuhost, kufanyaje, kuandalia kama ukumbi, si nini, mpiga picha anatafuta yeye, vitu kama hivyo. Yeye anakaa katikati hapa. Inaitwa wedding something. Yaani ukipita kwenye page yake, wanao wateja wake ni watu wa nje wengi.
Unaona sasa.
Ananiambia kaka, nishajenga sasa hivi niko vizuri. Wewe imagine unamleta Dwyane Wade mzee.
Hello.
Mchezo, sio jambo rahisi.
Unafikiri kwanza hiyo CV, kwanza unajua hii gig ambayo amefanya yeye ya Dwyane ilikuwa kubwa sana kwa sababu unakumbuka amekuja Angie Martinez, mtangazaji wa Hot 97.
Yeah.
Kaja naitwa nani, Essence Atkins, mwigizaji mkubwa. Kaja Lisa dada moja anaimba nyimbo za oldies, ambaye Gabrielle Union alikuwa ndo shabiki yake enzi za utoto. Kwa hiyo Dwyane kamleta kumsurprise. Imagine kaleta na dancers na watu wengi, kahost yote ile maandalizi sijui ni nini.
Hello.
Can you imagine ukubwa huo? Kwa hiyo why nawaambia hii story katika hii career hii ya UMC? Yaani Ammy, unaweza ukashangaa ukaifungua akili yako ukafanya mambo makubwa na kila mmoja akabaki mdomo wazi.
Yeah, for sure.
Huyo Ammy ambaye mtangazaji.
Now that's my plan kiukweli.
So Melanie, our inspiration kwako.
Tuombe tu Mungu inshallah. Yeah.
Ukitoka hapa pitia page yake, angalia and you'll be surprised.
No, okay.
Yeah.
Sawa. Na Mungu kuna time pia Tagara alikuwa ananiambia, "Yaani wewe uko serious. Ukiwa serious ukijua utamu huko utakuwa serious." Na kiukweli yani tuombe tu Mungu inshallah 2023 Mwenyezi Mungu akitupa uhai, natamani kuiweka UMC iwe kitu kikubwa sana.
Yeah, all the best.
Natamani kufanya vitu vya tofauti kwa sababu ukiangalia hata kwenye career ya UMC sasa hivi wadada ni wachache. Kwanza yani hamna niseme wadada.
Yeah.
Yani ni wachache. Wengi ni watu wazima.
Ni nini unafanya?
Bado.
Simuoni tena, naona nini, ameenda kwenye Bongo Flava.
Kapumzika kidogo. Yeah, karudi kule kule.
Yes, lakini UMC kiukweli, kwa sababu ukiwa MC wa kike afu binti utapata sana hizi, hata utapata harusi nini, lakini hizi kitchen party zitakuwa za kutosha.
Za kutosha.
Yani za kutosha nyingi. Mimi kiukweli ningekuwa nasema yani naenda huko mkoani. Oh.
Kwa kuna kibunda kikubwa sana kipo mkoani tu, ni kazi ni.
Ni noma. Yani no, kwa sababu raha ya mkoani pia ni kwamba nikienda siendi na muziki.
Okay.
Naenda mimi kwa ile hela yote naichukua mwenyewe.
Wewe kama wewe.
Kwa sasa hivi hapa ukienda unaenda na muziki wako, kwa mfano hapa Dar.
Hapa da of course na muziki wangu ya.
Ukilipa milioni 2 uwe na mziki wako.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo unao mziki ama unakodisha?
Ninao.
Ulinunua, ilibidi.
Yes.
Nice.
Ninao. Kwa hiyo yani hainikosti sana. Kwa hiyo kuna muda naweza nikakodisha muziki.
Okay.
Yeah.
Una vijana ngapi ambao maana muziki si unajua kuna watu wameajiri?
Wapo wale, unajua wale vijana wanakuja na DJ.
DJ nini?
Kwa DJ ndo anakuwa na watu wake wenyewe, wakija wanaenda wanafunga sound zao na nini.
Okay.
Wewe ukienda tu baadaye kwenye ukumbi before hujajiandaa unafanya tu sound check then.
Yaani kimsingi sio watu ambao ni permanent.
Yes.
Wana mishe zingine ukiwahitaji wapo, kwa sababu haina haja ya kuwaajiri wakati gigs ziko once in a while.
Yeah, yes. Yeah. Wakati hata ofisi bado huna. Ukiwa na
Okay.
Yeah.
ofisi it's easy kuwa na watu kama umewaajiri.
Okay.
Okay.
Yeah.
So it's promising, Chris.
Hatua kubwa sana
Yeah.
Angalia namna mzee.
unajua. Una
MC unalipa sana. Yaani ukiwa MC mzuri.
Unajua Esco anaweza. Esco inabidi ni mshawishi aingie kwenye.
Kwenye MC.
Unajua why? Mimi napenda hii. Sisi kama owners wa hizi media, kijana wako akiwa na gigs zingine hawezi fikiria kuondoka kwenda sehemu, sio?
Yeah, yeah.
Kwa sababu anapata huku, anapata hiki, anapata hiki, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ukiwawezesha hawa kwa financially powerful, maana yake ni kwamba ataendelea kuwa pale pale kufanya kazi, au sio?
Yes. Yeah, kabisa.
Na unamuona Esco, hata Chris anaweza kufanya. Kwa hiyo guys, mimi nawaambieni serious kabisa. Fikirieni, chukua tips kwa, chukua notes
Tushachukua notes hapa. Nadhani
Unaye.
zaidi kwa Ammy.
Japo mimi jamani wadada maharusi, msininyime basi hizo harusi. Sasa hivi ndakuwa navaa suti tu. Maana unaambia huyu anakuja anatufunika. Sasa hivi navaa suti jamaa.
Unapendeza mno.
Yaani ndo nyingi ambazo nakosa. Hata kuna aliniambia Dayna Nyange, wewe hautapata harusi hapa mjini.
Oh.
Hawataki hiyo design.
MC unapendeza kuliko bibi harusi.
Kwa hiyo ni vibaya sasa kupendeza.
Lakini no, I don't know, sijui watu wanaichukuliaje, lakini mimi ninachoamini ni kwamba hakunaga MC au yoyote ambaye anaweza akapendeza zaidi ya bibi harusi. Kwa sababu ikiwa ni siku yako ni siku yako tu. Yaani ukishakuwa ndani ya shela hakuna yeyote anaweza kukufunika. Yaani hakuna. Lakini pia sijajua tu inakuwaga ni uoga wa watu au ni nini. Kuna muda mtu anakupigia simu alafu unamsikia mwingine anakuambia, lakini huyo, wewe umejipanga.
Damn, hii ni issue.
Unakuta tena mtu harudi like how yes.
Unajua mimi naelewa na source itakuwa ni watoto wa kike hapo bila shaka kwa sababu
Hii kabisa. Mimi nishaichukuaga
Come on.
kuna
harusi, mimi nakaaga na maharusi wangu wiki moja kabla ya harusi. Yaani wakishanilipa kila kitu, wiki moja kabla ya harusi tunakaa kupanga wao wanataka sherehe yao iwe vipi.
Yeah.
Yeah, kwa sababu unawasikiliza wao, wanataka vitu gani viwepo. And then nakumbuka nikaa na bibi harusi akaniambia, dada, tuko yeye na mume wake. Aya, mimi naomba usivae ambavyo unavaaga.
I see.
Sasa unajiuliza jamani, like kwanza mimi ndo nakuwa pale, of course hata nikiwa pale mbele tayari ni mshereheshaji. Si unanielewa?
Yeah.
Yaani siwezi kwa namna yote nikavaa nikakufunika, yaani ni ngumu. Si unanielewa?
Unajua nabaki mdomo wazi, mimi nilikuwa naona hii issue mtandaoni kwamba bibi harusi kamkataza mtu asiingie kwa sababu kapendeza.
Ni kubwa sana.
ni kawaida kwa watoto wa kike.
Mimi ndo inanikosesha sana ila hapa da. Sijui mkoani wenyewe wameshajiamlia fresh ila hapa da.
Basi nadhani ndio sababu ya kwa nini hakuna watoto wa kike wengi sana kwenye upande huo.
I think so, yes.
Yeah.
Sasa hivi nicho jamani, navaa tu suti. Sivai gauni, sivai, navaa suti. Kwa naombeni hizo kazi.
Unaweza ukavaa suti ukapendeza pia.
Of course, lakini itakuwa na utofauti, labda mtu ataona tofauti. Kweli mimi dada aliniambia hivyo na kweli nakumbuka siku ile sijui ilikuwa ni nini, nimeenda kwa fundi kaniharibia.
I say.
Yes, yani maharusi wengi wanakuaga sijui na huo uoga na nini.
Unaona hiyo ni sifa yake ambayo inaonekana kuwa mbaya tena.
Yes.
Can you imagine? Labda ingekuwa bana huyo MC hata wapendeze hajui kuvaa, lakini ni vice versa kwamba anapendeza sana.
Lakini nachoamini MC unatakiwa uonekane vizuri.
Upendeze. Yeah. Mbona kina Garabi wana shine,
Unatakiwa uonekane vizuri.
Sasa
Yeah.
wanaume hawana issue.
Wanaume wanaga issue
mwanaume, kwa sababu mwanaume, yani mwanaume hawezi kumuonea noma mwanaume mwenzie.
Kwa sababu Garabi, trust me, waga anapendeza
Sana.
Sana.
kuliko bwana harusi.
Sana.
Unamharibia kazi.
No, haina shida kwa sababu ingekuwa ina shida tayari, lakini sisi wanaume sio issue.
Yeah.
Lakini niko tu mdomo wazi hapa kwamba kumbe bibi harusi kwake inakuwa ni issue.
Yeah, hiyo mimi kwangu mimi ni changamoto sana. Yaani sana. Mimi nimeshakutana hizo sana. Yaani nishakutana na zingine kwenye simu. Mtu anakupigia simu, hello, nataka MC sijui na nini, lakini unamsikia mwenyewe anakuambia, lakini AMMY GAL, ujipange. Hata kwenye comments utaona mtu anakuambia, yani anyway tezo wako unavaa kuliko maharusi.
Yani huwezi, mimi nachoamini ikiwa siku yako jamani, huwezi, yani hakuna mtu ambaye atavaa zaidi kukufunika. Sijui labda anyway.
Wanahisi unahamisha attention ya bwana harusi.
How? Kwa sababu kama amesha kuchagua tayari umeshakuwa pale.
Amna, unajua wanawake by nature kunako kawivu yani.
Yeah.
Alafu akishaambiwa hivyo kwamba Ammy Gal ndo MC, jipange, anakuwa
Wasininyime sasa hizo hela. MC
Harusi nzima hana amani.
nervous, anakuwa hana amani.
Yes.
Kwa hiyo she rather kukucancel ili awe na amani, atafute MC mwingine, atafute hata wa kiume.
Yani mimi nishakanseliwa, mtu amekuja yuko Mwenge anakuja kuleta advance. Wamecancel juu kwa juu. Like, sijui hata kilichotokea. Wallahi nakwambia. Wamecancel juu kwa juu, tunakuja kuleta advance na I was like sawa, mimi naingia ofisini sasa hivi njoo. Baada ya hapo apokea hata simu. Na ametoka amekuamsha asubuhi like sasa hivi yani ndio tunakuja kulipa yani umeshajitoka huko hela leo naenda kuchukua.
Yeah, mzigo unakuja.
Mtu hatokei, haonekani. Ukiuliza watu walikuwa na eti MC, MC mwenyewe anavaa Unaona jamani, sasa navaa suti.
Okay.
Nichoamua ni suti.
Ushaanza kufanyia kazi?
Of course yes, hata harusi ya last time nimevaa suti. Sasa hivi navaa suti tu. Ndio sina la kufanya. Kwa sababu hela yao naitaka, kwa hiyo ndawafuata wanaochotaka wao.
Mambo mazito kweli kweli.
Yaani hakuna kazi ambayo haina changamoto. Kwa hiyo huku nadhani changamoto ndio hiyo.
Au si? Wow, si mimi nafurahi sana leo Ammy, umetupa vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui katika ulimwengu wako wa ushereheshaji.
Yeah. Yeah.
Lakini I'm so happy na furahi kwa tulichozungumza. Chris, una lipi la kumuuliza Ammy kabla hatuja sign out?
Yeah.
Kuna mengine sijui kama nitakuwa comfortable kuyazungumzia.
Yeah.
Are you okay? Mwaka huu tunajua kuna mengi yanayozungumzwa kuhusu mahusiano yako. Are you okay kuyazungumza? About you na Jamali.
Jamaa hiyo mzungumzo yapi sasa?
Of course, Jamali mwenyewe alisema bwana.
Jamal the storybook
Yeah, well, the storybook. You guys mna date, ni kweli ilikuwa hivyo ama bado kuna hali gani? By the way, Jamali alifanya interview. Interview ilishuka.
akaweka wazi
Akaweka wazi kabisa. Mimi niko na Ammy na nini hiyo nao. So haujawahi kusikika ukikiri wazi.
the baby nini upande wako wewe, yeah. So your side of the story.
Wakumbe bwana.
Eh?
As long as labda yeye aliconfess, maybe yeah.
Okay. Okay, so you guys bado mko pamoja.
Eh? Chikicheko sometime ni jibu pia. Sasa chagua jibu ndio ama hapana.
Da.
You guys.
Ashukuriwe Nandy kiukweli.
Okay. Okay. Nani ndo aliyounganisha?
Ashukuriwe yeye. No, sometimes unajua kuna ups and downs na nini, lakini yeah.
Bado mambo yanaendelea.
No, hajaelewesha kwamba ashukuriwe Nandy.
How?
Kuna ups and downs. Labda walikosana, Nandy kama rafiki akasuluhisha.
Nandy ni msuluhishi mkuu. Ni msuluhishi mkuu.
Something like that.
Ni msuluhishi mkuu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kuna amani.
Hakujai kutokuwa na amani.
Dhoruba limetulia.
Dhoruba si huwaga ni kawaida, yani
Ups and downs kama ulivyosema.
vya kawaida, yani sio labda yani
Okay. Status ya sasa hivi as we speak.
status ipi tena.
Ammy Gal yuko single ama yuko na Jamali still?
Kwa nini sasa umesema kwa nini ayo iko na nilia? Niko kwenye mahusiano.
Aha, na Jamali.
To sign out.
Okay. Ammy, asante sana kikweli.
Okay.
Chris, thanks kwa kama kawaida yako contribution muhimu sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Cha mwisho Ammy, kama unataka kuwaambia wa mashabiki wako kwenye website, kwenye radio, kwenye TV,
Wateja pia.
Okay.
waambie chochote.
Kikubwa sisi tunaendelea, tunashukuru kwa kuendelea kutu support, kwa kuendelea kutusikiliza kupitia The Switch, Wasafi FM, lakini pia Big Sunday Live Wasafi TV. So shout out to you guys ambao mnaendelea kutufuatilia, lakini pia kwa upande wa UMC niseme tu jamani, nawaomba maharusi, yani niko chini ya miguu yenu, hasa madada jamani.
Usiogope.
Mimi niko tayari kuanza kuvaa suti, sio kuanza, nimeshaanza hata dera.
Tavaa gunia.
Ikikupendeza kwenye sherehe yako ukiona yani dera haitazingua, mimi nitavaa dera, lakini naombeni hizo kazi zenu jamani. 2023 kuna vitu vizuri sana vinakuja, kuna package ya UMC tutakuja nayo kwa ajili ya offer. Of course itakuwa ni offer ya muda mfupi kipindi cha Valentine kwa ajili maharusi ambao tutafanya nao kazi mwezi wa pili. Kutakuwa kuna offer kwa ajili yenu, tutakuwa tuna wanaitaga honeymoon kama ya siku moja hivi kwenye 5 star hotel. So nasubiri hizo bookings zenu.
Wow. Wanakupataje sasa Ammy?
Page yangu ya Instagram natumia amigal_tz, lakini pia kuna namba ya simu pale kwenye Instagram ya kazi.
Ya kazi.
Ukipiga pale atapokea.
Mtu ambaye atakupa maelekezo yote kuhusiana na gharama zetu na jinsi gani unaweza kutupata.
Fanya hivyo tafadhali.
Yeah.
Mpe mashavu Ammy bana. Swala la kupendeza hilo linaweza likarekebishe, linaongeleka au sio?
Umeona, linazungumzika kabisa.
Inazungumzika. Kwa hiyo shaka ondoa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hii hapa ilikuwa ni 2022 so far. Focus yetu ilikuwa ni Nandy na tumemleta rafiki yake Ammy na ametupa vingi ambavyo kiukweli hamna mtu mwingine nayemjua angeweza kutupa hivi. Nilikuwa na Chris Favors. Mpaka siku nyingine tena nitakuwa na nani, mgeni upi na focus atakuwa nani. Basi endelea kufuatilia SNS. Kwa heri.